Odi. Wenyewe. Odi. Nanga. Nanga.
Wewe mzee.
Odi.
Oi, oi, hey. Mzee vipi?
Basi nimegonga sana odi hapa.
Shwari.
Shwari vipi?
Fresh.
Wema.
Eh, kwema. Sasa rafiki yangu mlango uko wazi, huu ule wote uko wazi, unagonga unagonga nini? Ungepita sasa kwenda kuangalia unamtafuta. Ah. Yaani ukikuta mlango uko wazi na ule kule uko wazi, afadhali huu ungekuwa wazi, ule umefungwa ungeenda pale ugonge pale. Huu uko wazi, ule uko wazi, na maana unapita, unaenda kuangalia watu sebuleni wapo, hakuna, unaenda kugongea chumba cha mtu unamhitaji.
Nitaka tu kuhakikisha kwamba wenyewe wapo.
Sasa hivi unahakikishaje wakati mlango uko wazi? Tafsiri ya kuwa wazi watu si wapo.
Hapo ndo najua sasa hivi mimi niko sawa bwana, za siku nyingi.
Sawa? Fresh. Mambo yanasemaje?
Kitambo kweli mwanangu, kitambo vibaya mno.
Ndio.
Sasa nimekaa pale nimeongea na bi mkubwa ndo akanikumbushia swala lako, akaniambia bwana, kwa nini usiingie kwa blaza yako Nanga yule?
Mm.
Na kwa kuwa sasa hivi kidogo tunajua sasa hivi nipo vizuri.
Wapi?
Yaani nipo vizuri. Unajua nilikuwa naumwa umwa hapa kati. Kwa sasa hivi nipo vizuri.
Yaani uko vizuri ni nini?
Nipo vizuri tu kiafya, kila kitu. Yaani na nguvu na nini. Ndio maana hata bi mkubwa nilivyoongea naye alivyoniona nipo pale home, akasema kaongee na blaza yako tujue mnafanyaje.
Mm.
Huu muda wa kushika hela ndugu yangu.
Kwa hapa wewe utakushikia?
Yaani tu mambo ya jobu na nini, wewe si unajua ndo mastermind.
Ah, sasa unaona? Yaani hizo lugha hizo ndo zinakuwa zinachanganya. Wewe rafiki yangu unakuja tu haraka haraka unazungumza mara unataka uanze kushika hela. Hela hazishikwi hivyo bwana. Hela hazishikwi hivyo kabisa.
Kwa ndo nimekuja hapa blaza hapa tujue unanisaidiaje. Kiufupi yani mimi nataka kazi au
Mimi tena. Ah, je bwana.
sasa ndo mtu wa kati ndugu yangu.
Ah, wewe bwana acha mambo hayo bwana. We.
Mimi niko vizuri blaza, yani mimi niko vizuri.
Ah. Ah, unajua sio kama nacheka na kucheka. Yaani kifikia zile situation zote zile zilivyokuwa. Mimi tena nabeba tena jukumu. Ah, wewe je bwana.
Sasa ndo ndugu yangu bwana.
Eh.
Yaani mimi naomba tu unisaidie. Alafu tutalipana fadhila kidogo kidogo.
Fadhila wapi hii sasa hivi naona kabisa hii jela. Ah, hii naiona hii jela hii. Kwa sababu mimi bwana toka nianze kukusupport wewe bwana je lini nimepata fadhila mimi?
Yeah. Wewe elewa hivyo, afu kuwa na imani.
Ah, imani ninayo. Yaani swala la imani ninayo, lakini sasa imani bwana, ah, imani kuna muda bwana unachoka. Unachoka kweli kweli.
Sababu gani ujue?
Wewe uko uko sawa nani?
Sana nimekaa nimeongea na bi mkubwa, walikuja ndugu zangu pale.
Mm.
Yaani mimi niko sawa, hata madaktari fresh nimeongea nao.
Kwa hiyo utumii. Utumii. Utumii.
Mimi bwana situmii mambo hayo bwana, nimeacha kabisa sasa hivi.
Una muda gani?
Muda, yani mimi niko sawa, yani muda sana nimeacha hayo mambo.
Mm.
Basi tunaona mpaka nimefika mpaka huku yani bila hata kusema longolongo au bana nielekeze labda nitapasahau. Wewe unajua muda mrefu, lakini nimefika na amenyosha hivi.
Mm. Ah, kuna muda wale watu wanakuwaga na kumbukumbu. Unajua wale hawajawahi kupotea makwao.
Lakini
Ah, machizi hawajawahi kupotea makwao. Samani labda nitakuwa naongea vibaya, lakini chizi hajawahi kupotea kwao. Chizi unaweza kumkuta uko Gongo la Mboto, yuko wapi, lakini kama kwao Manzese lazima aende kwao. Chizi hajawahi kupotea kwao. Yaani fanya unavyofanya, chizi hajawahi kupotea kwao.
wapo kama mbwa.
Chizi ukimwona amepotea kwao, ameenda baharini. Yaani hapo ndo arudi. Ukimwona chizi ameenda baharini, arudi. Ila tu kwenye kuzurura mitaa, eh?
Sasa hao si machizi? Hao machizi brother, mimi niko vizuri.
Ah, wewe kwani uliumwa nini?
Wewe unaongelea machizi. Sasa
Ah, wewe uliugua nini? Wewe ulikuwa unaumwa nini?
Mimi hapa kati nilikuwa naumwa hata bi mkubwa
Ulikuwa unaumwa nini?
sijajua.
Uchizi. Ule uchizi. Kwani si umekaa odi ya vichaa?
Mimi sijajua bwana, ila mimi nimeshapata nafuu ndugu yangu, nipo vizuri.
Ah, mimi ndo nakuelekeza sasa.
Mimi nipo vizuri.
Mimi bwana, wewe kukusupport je, mimi natamani kukusupport na nitakusupport kwa sababu ndo ndugu yangu, hamna namna nitakusupport. Lakini yaani nikifikiria ile moment ile
Basi isiwe kesi. Wewe unaweza ukanifanyia mpango kwa yule yule bosi wangu wa zamani yule.
Yule haiwezekani, yule haiwezekani.
Sasa kwa nini siwezekani?
Haiwezekani, ulichokifanya wewe sicho, haiwezekani. Yaani tushukuru Mungu wale wana vyumba vingi kwa sababu jua ulifunga milango yote. Si kwamba ulikuwa unadai nini kwamba wanakusumbua wanataka mishahara. Wewe uliwafungia milango yote na ukasema hawana sehemu ya kushtaki kwa sababu wewe ndio bosi. Ulifunga milango yote ukachukua mafuta ukamwaga kwa nje huku na ukataka uchome moto kwa sababu asije ukapeleka ushahidi mahakamani kwamba wewe unawatesa wafanyakazi wako.
Ila mimi si ndo mfanyakazi mule.
Ndio hicho sasa kilichokuja kufanya bwana huyu hayuko sawa, huyu apelekwe hospitali, ndio ukaenda kupumzika Mirembe. Safi kwema? Safi kabisa. Ukaenda kupumzika zako Mirembe pale ndio tukakuacha. Ndio maana sasa hivi nataka niwe makini na wewe. Kwa hiyo yule kusema sasa hivi nikurudishe, kwanza akikuona anaweza akakimbia.
Basi sawa. Wewe ongea na nani yule wa watu wa one shot wale company.
Wewe mbona kama je, uko sawa? Yaani mbona kama swala
Mimi nipo sawa blaza, afu wewe si ndo upo nao karibu. Yaani mimi kweli nataka mishe. Mimi nimechoka kukaa nyumbani kwa sababu kila siku nipo pale nyumbani, watu wananiangalia tu, afu mimi si unaona jinsi nilivyo. Hivi kweli mtu unayemsemea wewe anaweza akaa kama mimi? Tunaongea hivi kweli, tunaongea hivi tunaelewa. Wewe fanya hivyo blaza wangu.
hapo mimi natakiwa nifanyeje? Mimi hapo natakiwa nifanyeje?
Yaani kama mwanzo tu unafika pale unaongea na mabosi, bwana huyu mdogo wangu hivi na hivi. Uzuri mimi experience sinayo. Kazi mimi nazijua. Wewe ongea nao tu pale nini set kila kitu.
Basi hiyo haina shida. Mimi ngoja nijaribu. Kuna jamaa fulani hivi wako maeneo ya Masaki, sema wale ni wa Marekani wale. Wale ni Marekani, wale walikuwa wanahitaji wapishi ambao wanaweza kujua vyakula vya kibongo yani. Yaani wanatamani kula vyakula vya Kimarekani. Yaani wanatamani kama unapika wali wali wa kibongo, unapika ugali ugali wa kibongo, unapika mlenda, unaunga dagaa. Hata kama unapika kuku roast lakini kibongo bongo yani, sio kama wao spices zinakuwa nyingi sijui nini. Yaani wanataka kitunguu, mafuta, nyanya. Yaani ile kibongo bongo wanataka testa ya kibongo. Sasa wale na hawahitaji mtu professional. Unajua kazi kama zile wakwambia wanahitaji loko, basi mpeleke mtu loko kweli. Anatengeneza vitu loko. Kwa hapa nikawaza kuna shefu nilimfikiria aende pale, lakini naona kama atanishusha vyeo. Sasa pale anatakiwa mtu ambaye loko loko, sometimes kwenye maharage anatia nyanya chungu. Si unaelewa? Yani loko fulani hivi. Sasa wewe kama wewe kwenye kupika pika si uko vizuri?
Mimi niko vizuri, yani mimi niko vizuri sana kwa sababu yani ukizungumzia hata upande wa kuchukua simenti tu yenyewe.
Wewe upande wa kupika pika si uko vizuri kilokoloko? Yaani kukoroga koroga vitu kilokoloko si uko vizuri?
Mi fundi, yani cha msingi wao waniletee vifaa vyote.
Ndio.
Kwa sababu mimi napokuwa fundi nahitaji props. Alete mchanga, kokoto, vimbao vile vidogo vidogo hivi. Nikivimix hivi afu nikakoroga hivi, tunapata kitu. Tunaangalia tu wao wanataka nini, kwa sababu ukija kireality mwili tu hivi haujengwi na matofali. Kwa je, wanataka simenti nyingi, wanataka kokoto nyingi, au vile vimbaombao kwa ajili ya kumix, inakuwa mfumo wa lenta fulani. Ni fundi. Ndio maana nikasema nije niongee na bla zangu, naweza nikafanya jambo lolote. Kwa sababu wewe unajua utaalamu nilokuwa nao mimi.
Mimi najua.
Sasa tungeenda tu ndani kule tukaongea vizuri, tungeenda ndani huko wapi?
Wewe tuenzetu hivi. Hivi tuingie tu mtaani hivi. Kama unaweza kashangaa tukatokea.
Lakini wewe si umeona unafua hapo eh?
Unafuu nimeuona chizi haponi. Chizi haponi hata kidogo.